Payments in Swahili. Payments in Swahili. Malipo mbalimbali. Malipo mbalimbali. Number 1, fare. Fare. In Swahili, nauli. Nauli. Nauli ni malipo ya usafiri. Number 2, school fees. School fees. In Swahili, karo. Karo. Karo ni malipo ya shule ambayo hulipwa na mwanafunzi. Number 3, school registration fee. In Swahili, koto. Koto ni malipo ya kwanza ya kumuingiza au kumsajili mwanafunzi shuleni. Number 4, honorary. Honorary. In Swahili, honoraria. Honoraria ni pesa kama bakshishi kwa kufanya kazi maalum. Pesa kama bakshishi kwa kufanya kazi maalum. Number 5, compensation fee. Compensation fee. In Swahili, fidia. Fidia. Fidia ni malipo kwa kumsababishia mtu hasara au maumivu. Number 6, tip. Tip. In Swahili, bahashishi. Bahashishi ni zawadi kwa huduma bora za kazi. Bahashishi ni zawadi kwa huduma bora za kazi. Number 7, dowry. Dowry. In Swahili, mahari. Mahari ni malipo ya kuolea. Mahari ni malipo ya kuolea. Number 8, interest. Interest. In Swahili, riba. Riba. Riba ni pesa zaidi mtu anazopata kwa kuweka pesa kwenye benki kwa muda fulani. Pia ni malipo zaidi mtu anayohitajika kulipa juu ya kiasi alichochukua kama mkopo. Number 9, advance fee. Advance fee. In Swahili, karadha. Karadha. Karadha ni mkopo usiotozwa riba au mshahara apewao mtu katikati ya mwezi. Number 10, deposit. Deposit. In Swahili, arbuni. Arbuni. Arbuni ni malipo ya kwanza ya kufungia kitu kisinunuliwe na mwingine. Malipo ya kwanza ya kufungia kitu kisinunuliwe na mwingine. Number 11, retirement fee or pension. Retirement fee or pension. In Swahili, kiinua mgongo. Kiinua mgongo au pensheni. Pensheni. Pensheni ni malipo baada ya kustaafu. Malipo baada ya kustaafu. Number 12, compensation for causing somebody to bleed. In Swahili, dia au arshi. Arshi ni malipo kwa ajili ya kutolewa damu. Ni malipo kwa ajili ya kutolewa damu. Initiation rites fee. Initiation rites fee. In Swahili, tapisho. Tapisho ni malipo kwa ngariba ili kutolea utahirishaji. Malipo kwa ngariba ili kutolea utahirishaji. Number 14, fee paid to court elders in money or kind. Fee paid to court elders in money or kind. That is court fee. Court fee in Swahili, kikunja jamvi. Kikunja jamvi ni malipo kwa wazee wa mahakama kwa pesa au aina. Malipo kwa wazee wa mahakama kwa pesa au aina. Number 15, ridhaa. Ridhaa. Ridhaa ni malipo kwa ajili ya kuharibiwa jina au sifa. Malipo kwa ajili ya kuharibiwa jina au sifa. Number 16, present given for finding a lost item. In Swahili, kiangaza macho. Kiangaza macho ni zawadi kwa kuokota kitu kilichopotea. Number 17, award. Award. In Swahili, tuzo. Tuzo ni zawadi apewayo mtu kwa kufanya jambo zuri. Tuzo ni zawadi apewayo mtu kwa kufanya kazi nzuri. Number 18, pocket money. In Swahili, masurufu. Masurufu. Masurufu ni pesa za matumizi nyumbani au safarini. Pesa za matumizi nyumbani au safarini.
Number 19, income tax. Income tax in Swahili, kodi ya mapato. Kodi ya mapato ni malipo kwa serikali kulingana na mapato ya mtu. Malipo kwa serikali kulingana na mapato ya mtu. Customs duty. Customs duty in Swahili, ushuru wa forodha. Ushuru wa forodha ni malipo kwa serikali ili kuingiza au kuuza bidhaa nchini. Entry fee. Entry fee in Swahili, kiingilio. Kiingilio ni pesa ya kuingilia michezoni au kushiriki katika jambo fulani. Donation. Donation in Swahili, mchango. Mchango ni malipo ya hiari ili kufanya shughuli fulani kama vile kujenga hospitali. Salary. Salary in Swahili, mshahara. Mshahara ni malipo ya mfanyikazi ya kila mwezi kwa kazi aliyoajiriwa. Ferry charges. Kivusho. Kivusho ni malipo kwa ajili ya kutumia daraja. Salary increase fee. Marupurupu. Marupurupu ni malipo zaidi ya yale ya kawaida. Wages. Wages in Swahili, ujira. Ujira. Ujira ni malipo kwa kazi iliyofanywa. Malipo kwa kazi iliyofanywa. Arrears. Arrears in Swahili, karisaji au ajari. Ajari ni malipo ya pesa kwa muda wa ziada wa kufanya kazi. Royalties. Royalties in Swahili, mrabaha. Mrabaha ni malipo kwa mwandishi na kampuni kwa kutoa kazi baada ya muda fulani wa mauzo. Profit. Profit in Swahili, faida. Faida ni pato la ziada kutokana na biashara. Inheritance. Inheritance in Swahili, urithi. Urithi ni mali anayoachiwa mtu fulani na hayati. Number 31, house rent. House rent in Swahili, pango. Pango ni kodi ya nyumba anayolipa mpangaji kwa mwezi au baada ya muda fulani. Number 32, recovery fee. Recovery fee in Swahili, kiokozi au kombozi. Kombozi ni malipo ya kukombolea kitu kilichotekwa nyara au kunyakuliwa. Number 33, dhamana. Dhamana ni fedha atoazo mshtakiwa ili kuwa huru kabla kesi yake ikatwe. Mortgage. Mortgage in Swahili, rehani. Rehani ni malipo ya kitu kilichowekwa dhamana ili kikombolewe baadaye. Fee paid to a medicine man. Fee paid to a medicine man. Fungule. Fungule ni malipo kwa daktari. Fungule ni malipo kwa daktari. Number 36, fine. Fine in Swahili, faini. Faini ni pesa za adhabu kwa kosa. Number 37, kilemba. Kilemba ni malipo kwa muhunzi baada ya kuhitimu mafunzo. Number 38, bribery. Bribery in Swahili, rushwa, hongo au chai. Rushwa, hongo au chai. Chai ni malipo kinyume cha sheria ili kufanya mtu akupendelee katika jambo fulani. Malipo kinyume cha sheria ili kufanya mtu akupendelee katika jambo fulani. Number 39, tax. Tax in Swahili, ushuru. Ushuru. Ushuru ni malipo kwa serikali. Ushuru ni malipo kwa serikali. Number 40, capital. Capital in Swahili, mtaji. Mtaji. Mtaji ni pesa zinazohitajika ili kuanzisha biashara. Mtaji ni pesa zinazohitajika ili kuanzisha biashara. Number 41, original price or reserve price. Original price or reserve price. In Swahili, risimu. Risimu. Risimu ni bei ya kwanza ya kitu kinachonadiwa katika mnada. Ni bei ya kwanza ya kitu kinachonadiwa katika mnada. Number 42, daily payments. Daily payments. In Swahili, kibarua.
Kibarua. Kibarua ni malipo ya kila siku moja au muda mfupi. Kibarua ni malipo ya kila siku moja au muda mfupi.